Usione mtu anakaa kimya, maanishi ni upole, bali ni siri aliyobeba ndani ya moyo, hivyo anatamani aitoe, inashinda.
Says on the beat.
Usione mtu anakaa kimya, maanishi ni upole, bali ni siri aliyobeba ndani ya moyo, hivyo anatamani aitoe, inashindikana. Anajiuliza itakuwaje mbele ya jamii, hivyo anatamani aitoe, inashindikana.
Ashoka, bila shaka watu wapata za kuchomesha, au sio?
Itakuwaje mbele ya jamii.
Asa sikia, mali hapa sio salama, inabidi uwe makini na mkono wako. Okay, chap chap, sio kulalisha.
Imeisha hiyo wenzetu, sio kulalisha.
Nini? Mambo gani hayo sasa? Hebu nirudisheni begi langu, maana hamna mtakachokipata zaidi ya takataka zangu.
Ho. Uje vipi? Mpaka tusepe zetu, achana naye huyu.
Hebu subiri. Mtoto, itakuwaje tusipokurudishia begi lako?
Sasa kwa nini mpoteze nguvu kwa kitu ambacho hamtokipatia faida? Basi sikilizeni, naomba tuungane ili tufanye biashara.
Umesikia sasa? Nimekwambia tuondoke hapa, kuna chochote tunafaidi zaidi ya kupoteza muda. Chana na mtoto kaka.
Okay, hebu naomba begi. Nimependa sana ujasiri wako. Vipi? Unaishi wapi?
Kwani wewe unaishi wapi?
Yaani wewe wakunijibu kama hivyo? Yaani nice sura ogopi. Sikia, mimi ni kibaka, mimi ni mwizi, mimi ni jambazi naishi mtaani.
Na mimi sina mahali ya kuishi. Na ndio maana nimekwambia tuungane ili tufanye biashara.
Tuondoke.
Kaka, kwa nini unapenda matatizo juu ya matatizo? Eh? Kumbuka huyu ni mtoto mdogo anastahili kuwa shule, lakini wamkubalia kumuingiza matatizoni. We vipi bro?
Alichokitaka atakipata. Hebu tuondoke.
Hivyo anatamani aitoe, inashindikana. Anajiuliza itakuwaje mbele ya jamii. Hivyo anatamani aitoe, inashindikana. Anajiuliza itakuwaje mbele ya jamii. Dunia fumbo. Hey.
Famous, simu yako umeniogopesha sana. Cha ajabu na kuja na mabegi. Nini kinaendelea mpenzi wangu?
Utanisamea sana Mwaju, maana sitotimiza kile ambacho nimekuahidi mwaka huu. Wazazi wangu wamenipatia fursa ya kwenda kuongeza shule. Yote ni kwa sababu kusaidia maisha yetu ya kesho, mamangu. Ila naomba unitunzie penzi langu. Baada ya miaka 3 nitarudi kwa ajili yako. Najua inauma, lakini mapenzi yenyewe haitoshi pasipokuwa na pesa. Lazima nikutunze na nikufanye malikia kama nilivyokuahidi.
Famous.
Famous, sio kila hadithi iliyo tamu kwenye masikio ndio nzuri maishani mwako. Muda mwingine unastahili utembelee uchungu leo ili utengeneze utamu wa kesho. Pole sana kwa yote anayekusibu, ila tambua dawa ya moto ni moto. Namaanisha kuwa dawa ya mwanamke ni mwanamke, mengine nayo baki jiongeze kama mwanaume.
Kitu gani kinaendelea? Mbona Brazil katika hali kama hii?
Hata mimi sijui. Sio kama nipigie simu nifikie hapa. Nikafika kutana amelala. Nilipomwamsha. Hali ndio hivyo unavyoiona.
Wewe umemfanyia nini kaka yangu? Na kwa nini ushindwa kumrudisha nyumbani na kumleta mara kama hapa?
Mimi sikumfanyia chochote kaka yako, wala kaka yako hana shida yoyote, ila dawa yake mnayo nyinyi wawili.
Dawa? Dawa gani?
Mnatakiwa mtoe siri iliyojificha kati yenu nyinyi wawili na kuifanya iwe wazi, hapo atapona. Na endapo mtashindwa kufanya hivyo, basi mtaendelea kuteseka kwa haya mazingira mpaka siku mtatoa hiyo siri.
Sasa sikia mtoto, unaona hichi kitu katika kazi zetu hizi, hiki ndio kitu kinatupa ujasiri wa kufanya mambo yetu, maana bila hiki kitu hauwezi kazi yoyote.
Mimi sio mtoto, naitwa Joy.
Mara nyingi mimi na wewe ni watu wa kugombana kwa ajili ya hichi kitoto. Uliona kumleta hapa maskani haitoshi, sasa unahitaji kukipa hadi vitu. Kiukweli sitokubali.
Hivi wewe mbona kimbele mbele sana? Kwani nani kukwambia mimi siwezi kutumia? Hebu leta nikuonyeshe. Nataka sana wape mpango wa leo. Leo itakapofika saa 7 mchana, tunatakiwa tu hotelini Aloevo, chumba 15. Kuna mtu ana mzigo wa zaidi ya milioni 3. Tunatakiwa tumiliki ule mzigo ili tukizi mahitaji yetu. Au mnasemaje?
Huyu dem mjini eh? Aliwezaje kujua plani zetu tulizopanga miezi 2 iliyopita?
Bro, calm down, tulia. Atupe mpango mzuri.
Nimewambia mimi ni zaidi ya mwizi. Pale mwizi anaposhindwa ndio mimi hatua zangu huanza. Sasa sikia kimbele mbele.
Wewe koma, mimi sio kimbelembele.
Wewe utaenda pale kumlango na utagonga mara tatu. Na wewe utakuwa upande wangu wa kulia ajili ya ulinzi. Ukigonga mara tatu utaondoka. Afu cha kubaki mimi niachie.
Siri. Siri.
Wewe ndo sababu ya haya yote. Endapo nikipata matatizo utayaripia.
Wewe ndio umejifanya kimbembele mbele ya wanaume, ila nashangaa tabia hiyo umeileta mpaka duniani. Sasa sikia, huu muda tunaopoteza kwa kubishana hapa, ni bora ukaenda kukapambania dakika ulizobakiza.
Karata mbili tayari ziko mbele yetu. Mmoja wetu anatakiwa achague A, mwingine achague B. Alafu tuone mshindi ni nani.
Siri. Ah, siri.